Mimi naitwa Dr. Sande Rwebangira, ni mratibu wa afya ya uzazi kutoka shirika la afya ya uzazi duniani UNFPA, na nafanya kazi katika mkoa wa Kigoma ambako tunafanya shughuli za msaada wa kibinadamu kwa wakimbizi, lakini pia na shughuli za maendeleo kwa Watanzania ambao wana wahifadhi wakimbizi.
Hali ya wauguzi na wakunga ikoje kwa wakimbizi?
Niseme kwamba hali ya wauguzi na wakunga kambini ni nzuri, na hii inatokana na misaada ambayo tumekuwa tukiipeleka, tukiangalia ni mahitaji gani ya huduma za wakunga yanahitajika katika mazingira magumu ambayo wakimbizi wanayo. Kwetu sisi kama shirika ambalo linashughulika na afya ya uzazi, tumeweka kipaumbele sana katika huduma za hawa wahudumu wa wakunga, tukiwa na nafasi ambayo tumetumia uwepo wetu kule kuweka wakunga wapatao 15 katika kambi ya Nyarugusu, na hao wakunga wamekuwa wakitumika kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinaangalia afya ya kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga ambao wamekuwa wakizaliwa pale kambini. Na kwa ujumla wake ni kwamba tumeweza kuongeza kwanza idadi ya wakina mama ambao wanakwenda kujifungulia katika vituo vya afya ambavyo vipo mle kambini, kwa sababu wanakuwa wanaamini kwamba wapo wahudumu ambao wanao ujuzi na wanao utaalamu wa kuwapa huduma stahiki katika kipindi hicho cha kujifungua. Na tunavyoongea kwa wakati huu, naweza nikasema kwamba 98% ya kina mama wajawazito walioko kule kambini wanajifungulia katika vituo hivi ambavyo tumeweka wakunga karibu 15 kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama wakati wa kujifungua.